WanawakeLive.
Habari za leo, natumai unaendelea vizuri kabisa. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Nina feedback chache tu ambazo nataka kuzitoa. Kwanza kabisa ni tamko la Mheshimiwa Waziri kuhusiana na lile tukio la udhalilishaji. Kama unavyofahamu, sisi ni wadau wakubwa wa kupinga ukatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tukio ambalo lilitokea lilinihuzunisha sana na nilituma vijana wangu, ripota wetu mpya, au niseme timu, kwa sababu walikuwa yeye na wapiga picha, na nadhani hiyo video umeweza kuiona kwenye mtandao wetu YouTube tumeweka, lakini na hizi peji zetu nyingine pia tumeweka. Ni tukio ambalo lilinishtua na kunihuzunisha na niliona kuna haja ya kufuatilia, na tunashukuru wametoa ushirikiano kama walivyotueleza pale mambo ambayo walifanyiwa udhalilishaji. Kwa kweli sio ya kufumbia macho. Kilichonifariji ni jana nilivyoona Mheshimiwa Waziri Simbachawene amelitolea tamko na akatoa maelekezo kwamba jeshi la polisi wafanye kazi kuhakikisha kwamba hao wanakamatwa. Tutafuatilia kufahamu imefikia wapi, lakini nitoe rai kwa jamii, tabia hizo za udhalilishaji, kudhalilishana sio nzuri. Tujihadhari, utakuja kuingia kwenye matatizo kwa vitu ambavyo havina impact yoyote kwenye maisha yako. Kumbuka una watoto, una familia, una watu wanakutegemea, una mambo ya kufanya ya kuleta maendeleo. Sasa kama mmetofautiana kimahusiano, si vizuri au ukamfanyia mtu jambo la kumdhalilisha kwa ajili ya kumkomoa. Ni kweli unaweza ukamdhalilisha, ukamkomoa, lakini ujue hautabaki salama. Nimefurahi sana kwa kweli serikali yetu ya awamu ya sita, chini ya viongozi wetu, rais wetu Mama Samia na wasaidizi wake, mmesimama imara hasa kwenye masuala ya udhalilishaji. Sasa hivi naanza kuona mwanga, napata faraja kubwa sana mimi ambaye nimekuwa ni mdau wa kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Labda niombe, kuna ile klipu ya kiongozi wa dini akisema kwamba wanawake wanapokosea wanatakiwa kupigwa, tena anasisitiza kweli na anahamasisha hasa. Sasa mimi ninaona ametuweka sehemu mbaya wanawake, kwa sababu hamna watu ambao wanaaminika kwenye jamii kama viongozi wa dini. Sasa kiongozi wa dini anavyosimama na kuzungumza namna hile, ningetamani sana waziri wetu Simbachawene, umezungumzia masuala haya ya udhalilishaji na ukatili, na unajua kabisa, kwa sababu unajua kesi nyingi ambazo ziko kwenye madawati ya jinsia hizi za ukatili na udhalilishaji. Hebu angalia video hii pia uzungumze, kwa sababu bila hivyo wanawake hatuko salama. Kwa sababu huwezi kusema wanawake wanapokosea wachapwe tena watandikwe kweli kweli, ikiwa sisi wote ni binadamu. Hakuna binadamu mkamilifu, kila mtu anakosea kwenye hii dunia. Kwa hiyo isiwe kwamba adhabu mwanamke anapokosea adhabu yake ni kipigo, tena kipigo anachosisitiza ni cha mbwa koko au ni cha mbwa mwizi, ambapo wanawake kwa kweli huku tunakokwenda mimi napata hofu kubwa sana, na naomba serikali ichukue hatua za makusudi haraka kukemea hiki kitendo alichokifanya huyu mtu kiongozi wa dini, lakini na kutoa tamko vile vile, na ikiwezekana kuwe na hatua ambazo zitachukuliwa ili kuweza kudhibiti, kwa sababu bila hivyo wanawake tuko hatarini. Kwa hiyo naomba sana na ningependa sana nione waziri unazungumzaje, lakini pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mnazungumziaje hichi kitendo ambacho kimefanywa cha kuhamasisha wanawake wapigwe wanapokosea, ikiwa sisi wanawake hatujakamilika. Kama wanaume wanavyokosea, hata wanawake tunakosea. Tunakwenda kwa kuvumiliana na kuchukuliana. Vikishindikana inabidi tuachane, kwa sababu ndio maana kuna talaka, watu waachane kama wameshindwa kuelewana. Lakini hiyo kwamba watu wapigwe tena wapigwe kweli, mimi nakataa kabisa. Siamini hata kidogo, na napinga, na naomba serikali iweze kutusaidia kwa niaba ya wanawake wenzangu wa Tanzania. Tumewekwa katika sehemu mbaya ya kutupiga na kutuweka kwenye hatari hata ya kutuua. Jambo lingine nataka nipongeze mwanababa Mwanaume Live ambaye alitupigia simu jana, akawa anatoa ya kwake ya moyoni changamoto zake za ndoa. Hiki imekuwa ni changamoto wanaume kuzungumza, na kumekuwa na uhamasishaji mkubwa wa wanaume kuvunja ukimya, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunatupa tu lawama kwa wanaume kwamba wanapiga wake zao, wanawadhalilisha na kuwafanyia vitendo vya ukatili na kinyama.
Bila wao wenyewe kuzungumza huwa nini kinawakuta mpaka wanaamua kuchukua hayo maamuzi. Sasa jana kuna baba alipiga simu, na sababu za kupiga simu ni kwamba kuna posti moja niliiweka inayosema kwamba mwanamke huwa ni mvumilivu, lakini akifika mahali ambapo ameshindwa kuvumilia huwa anageuka kuwa shetani. Anasema mke wake ali screenshot ile posti akamtumia, na ni mke ambaye wamekuwa kwenye mgogoro muda mrefu sana. Ukienda kusikiliza mazungumzo niliyoongea naye kwa urefu utasikia wamekuwa kwenye migogoro ya aina gani, mgogoro muda mrefu na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi ninapongeza kwamba angalau sasa wanaume mvunje ukimya, mzungumze, mpaze sauti kuhusu hizo changamoto ambazo mnakutana nazo, ili wanawake na sisi tujifunze kwamba ni nini hasa huwa kinajiri mpaka watu wanafikia hatua hiyo. Kwa sababu hata yeye mwanaume ana hofu, kwa sababu mwanamke wake amemwambia yeye mwanaume hayuko tayari kuachana na mkewe, lakini mwanamke hamtaki, na yeye anasema dalili zinaonyesha ana mtu mwingine, kwa sababu amewahi kwenda mahakamani na mwanaume ambaye alimshusha, alimpeleka na gari akamshusha na nini na nini. Nadhani tunaelewa mahusiano yanavyokuwaga yameenda kombo, nini kinatokea. Kwa hiyo anasema mwanamke amemwambia nitakuja kuishi sawa, wewe si unang'ang'ania nije niishi na wewe, nakuja tuishi, ila kitakachokupata. Sasa kauli kama hizo na kipindi hiki ambacho wanawake nao wamekuja na mbinu ya petroli ambayo wanawasha waume zao wapenzi wao na moto, kwa kweli ni kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba ni vizuri wakina baba mkapaza sauti, mkavunja ukimya, kwa sababu inasaidia. Kukaa na kitu moyoni pia kinakufanya ukija kulipuka unafanya vitu vya ajabu, unajikuta umeua, unajikuta umefanya mambo makubwa. Zungumzeni. Kwa kuzungumza kuna kitu unakiondoa. Na jamii tujifunze, watu wanapoongea sio kwamba wao ni dhaifu, sio kwamba yeye sio mwanaume kamili au sio mwanamke. Yaani kama mimi kipindi kile naongea naonekana kama kichaa, huyu ni kichaa. Hapana, tusifanye hivyo. Ndio maana watu wanaogopa kuzungumza, kwa sababu kuzungumza ni dawa. Unapozungumza kuna namna unajisikia kama una release vitu. Watu waongee, na wanapoongea tuwape masikio, tuwasikilize, kwa sababu wanahitaji. Yaani mtu anafikia mahali anahitaji mtu wa kumsikiliza. Mimi natamani hata hapa nianzishe huduma fulani ya kuwasikiliza watu wenye stress. Unamsikiliza tu kwa sababu anakuwa anataka mtu wa kumsikiliza na wakati mwingine kumsupport vile vitu ambavyo anaviongea. Ukiona ni vibaya sana, hapana, lakini kuna vitu tu anaongea ambavyo anataka umsikilize na uone yuko sahihi. Nafikiria kama inawezekana tunaweza kuaccommodate hicho kitu hapo ofisini, tutaalika mtu yeyote ambaye una stress zako, njoo tutakusikiliza. Sisi tutakupa masikio, tutakusikiliza, tutakushauri ili uweze kutoa, kurelease machungu ulionayo, na baadaye utapita, utakuwa sawa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nilitaka pia nizungumze, na naomba kama hujasikiliza haya mazungumzo ambayo nimefanya na huyu bwana, kwa kweli ni marefu, ni ya nusu saa. Sehemu pekee ambayo yanaweza kuingia ni kule kwenye YouTube channel yetu, kwa hiyo tayari nimeyaweka kule. Nenda kwenye channel yetu ya WanawakeLive TV ukapate kusikiliza. Na nimepata taarifa asubuhi hii kwamba mke wake ameyasikia na amesema huyo ni mume wangu, amezungumza, naomba na mimi niweze kuzungumza. Kwa hiyo leo pia tutazungumza na huyu mwanamke tusikie na ya kwake, alafu pia tutashare. Na nafikiri ni wakati sasa umefika tuweze kuweka ili jukwaa letu la Wanawake Live tuwe na kipengele ambacho hata watu wanazungumza kwa simu. Unajua, nimegundua watu hawataki kuja kuonekana kwenye sura zao, kwa sababu kwa kuwasikiliza wenyewe ndio wanajuana, lakini sisi wengine hatuwajui. Kwa hiyo inaweza ikachangia sana pia wanaume kuzungumza, kwa sababu wanaongea kwa njia ya simu na wanawake nao wataongea. Kwa hiyo kwa kuongea kwetu tutapona, tutajua, tutajifunza, na najua kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatoka ambavyo ni vya uchungu mkali ambao unaweza ukapelekea madhara makubwa. Kwa hiyo ni hayo tu nilitaka nizungumze kwenye hii video kwamba kuna hizo feedback chache, lakini nitakuwa na video zingine ambazo zinazungumzia masuala mengine. Sasa naomba sana kama una mawazo tofauti, Unaweza ukatuandikia, lakini zaidi sana hakikisha umeangalia hii video ambayo nimesema ni ndefu kidogo, ni nusu saa ambayo nimezungumza na huyu mwanaume live ambaye ametupigia kuvunja ukimya na zaidi ameomba ushauri. Sasa mi pale kwenye ushauri nimemwambia naomba nimuombe Mungu, kwa kweli siwezi kukurupuka kushauri mambo ya ndoa, kwa sababu naelewa yuko kwenye maumivu makubwa. Si jambo la busara hapo hapo kumwambia, though inaonekana kwamba mwanamke amesha amtaki mwanaume wake au mumewe. Ndio yale mambo ya kuachika, ukiachwa achika, lakini huwezi kumjibu hivyo, inakuwa si busara na yeye yuko kwenye maumivu makubwa. Ni kumuomba Mungu anipe wisdom, busara, yani namna gani mtu ambaye yuko kwenye maumivu makali unaweza ukampa ushauri, japo unajua hapa nini kinaendelea, lakini yeye anahitaji relief. Kuna majibu ukimpa kama hiyo, mwambie jamani, hapo ushaachwa, kwa hiyo achika, nadhani haitakuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu amefanya jitihada nyingi ambazo zinaonyesha kabisa mwanamke hataki tena hayo mahusiano naye. Sasa tunamshauri vipi? Hilo nilisema tunahitaji sisi wote, nitapenda sana nipate mawazo yenu, lakini zaidi sana nilikuwa namwambia Mungu, hebu Roho Mtakatifu shuka unipe namna ambavyo nitaweza kuongea na hawa watu hasa ambao wako kwenye maumivu makubwa, ili waweze kupata relief na waweze kuona mwanga mwingine mbele kwamba maisha yanawezekana, wakaendelea na maisha yao. So guys, ni hayo. Endelea kuwa nasi kwenye channel zetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Kazi iendelee.
WanawakeLive.